Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislam, hasa katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwaambia ummati Muhammad, kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad mmefanya kuwa ni umma bora. Kwa nini tukaitwa umma bora? Kwa sababu ukhrijat linnas, ni umma uliotolewa na uliotoka kwa watu. Tumeitwa umma bora kwa sababu taamuruna bil ma'ruf, kwanza mnaamrishana mema, watanhauna 'anil munkar, la pili mnakatazana maovu, la tatu watu'minuna billah, mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vitu vitatu hivi, taamuruna bil ma'ruf watanhauna 'anil munkar watu'minuna billah, kwanza mnaamrishana mema, la pili mnakatazana maovu, la tatu mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa vitu vitatu hivi ndio vitu vilivyokusababisheni nyinyi mkaitwa kuntum khaira umma, kwamba nyinyi ni umma bora kwa sababu ya vitu vitatu hivyo. Kwa inshallah, kama ni umma bora, Mtume Muhammad ametufundisha vitu vingi sana kuliko nyuma nyingine zilizopita, na katika vitu ambavyo Mtume akatufundisha ni dua. Sasa leo nitakupa dua hii, nenda kaisome, insha Allah utapata faida hii nitakayoeleza. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qala kulla yawmin 21 mara, mtu yoyote atakayesoma dua hii kila siku mara 21. Ukisoma dua hii kila siku mara 21, Allahumma barik li fil maut wa fima qabla al maut wa fima ba'da al maut. Narudia tena dua hii ukiisoma mara 21 kwa siku, dua inasema hivi: Allahumma barik li fil mauti wa fima qabla al mauti wa fima ba'da al mauti. Mtume anasema ukisoma dua hii mara 21 kwa siku, lam yuhasibuhu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu hata kuhesabu kabisa siku ya Kiyama, atawaambia malaika moja kwa moja, mpelekeni peponi mtu huyo. Kwa hiyo ukisoma dua hii mara 21 kwa siku, iwe ni alfajiri, iwe ni wakati wa dhuha, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni magharibi, iwe ni usiku, lakini isipite siku bila kuisoma mara 21 dua hii. Ukifanya hivyo, Allah siku ya Kiyama hata kuhesabu, atawaambia malaika tu mpelekeni peponi moja kwa moja. Dua inasema hivi, tafsiri yake: Allahumma, e Mola wangu, barik li fil mauti, nishushie baraka wakati wa kufa kwangu, wa fima qabla al mauti, na kabla ya kufa pia nishushie baraka, wa fima ba'da al mauti, na unishushie baraka baada ya kifo changu. Ukisoma dua hii mara 21 kwa siku, Mtume asema lam yuhasibuhu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kuhesabu siku ya Kiyama, atawaambia malaika tu, huyu mpelekeni peponi moja kwa moja. Kwa inshallah usiache kusoma dua hii ili upate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.